Jina naitwa Shamsa John Taraba, ni mfugaji wa kuku wa mayai, napatikana Mwera Mtofaani kwa mjini, kwa shamba napatikana Mtule. Wakati huo nimeolewa, nilikuwa nafanya kazi hoteli. Nimefanya kazi hoteli, baadaye nikaona changamoto, nishakuwa na familia, ikawa changamoto sasa, huku familia wananibana, huku kwenda kazini, siku nyingine unaingia shift ya jioni, watoto kuacha na mfanyakazi inakuwa changamoto. Kwa hiyo ikabidi nikaamua, nikamwambia mume wangu kwamba naomba nipumzike, nitafute kitu kingine cha kufanya kutokana na majukumu yamenibana. Sasa pale nyumbani tulikuwa tuna mabanda, lakini mabanda yalikuwa yanafugiwa njiwa. Sasa baadaye nikamwambia mume wangu, kutokana na haya mabanda wewe saizi ushughuliki nayo, nipe mie nianze kufuga. Akaniambia unataka kufuga nini? Nikamwambia nataka kufuga kuku. Basi akaniambia sawa. Basi nikaanza na kuku 50, lakini yale mabanda yalikuwa katika hali ya kawaida sana, sio ya kufugia kuku, walikuwa wanafugia fugia njiwa tu. Kwa hiyo tena nikaanza mle mle kidogo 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 kidogo, nikaanza kufuga kuku. Baadaye nikawa nayabadilisha sasa kidogo kidogo kutokana na mazingira jinsi yanavyoenda, kwa sababu kuku wanahitaji hewa, wanahitaji mwanga, unaona. Kwa hiyo nikawa nayabadilisha hivyo hivyo kidogo kidogo, huku naongeza kuku mpaka wakafika kuku 1000. Baada ya kufika kuku 1000, changamoto ikawa kubwa ya masoko. Ikabidi sasa nikahama tena, nikahamia kwenye kuku wa mayai, nikaanza na kuku 200. Kwa hiyo tena wale kuku 200 nikaenda nao mpaka wakafika kuku 1000. TADB kuna mwenzangu mfugaji aliwaelekeza, akamwambia kuna dada yuko pale Mwera, mfateni. Kwa hiyo wao ndo wakaja. Kwa hiyo walipokuja wakanioji pale, wakakuta kweli na kuku wapo mabandani, wakaniuliza changamoto nini unatakiwa unachoona labda ukifanyiwa kitakuwa kwako kitakuvusha pale ulipo huo uende mbele zaidi. Basi nikawaeleza, nikamwambia mimi changamoto yangu kubwa kwanza mabanda. Mabanda yangu yamekuwa madogo. Ina maana mimi kuku mwisho kufuga ni 1000 tu, hata kama na uwezo wa kufuga kuku zaidi kutokana na changamoto ya mabanda. Pia mtaji wangu nao ni kidogo, nahitaji nipate mtaji mkubwa ili niweze kufanya kitu kikubwa nisaidie na wenzangu kwa ujumla. Baada ya hapo akaniuliza una kuku wangapi, unafuga fugaje, kwa siku naingiza kiasi gani? Nikawaelezea. Baadaye wakaja wakaomba na jinsi ninavyowahudumia wale kuku. Kila siku, kwa wiki, kwa mwezi. Basi nikawaonyesha, wakalizika. Basi nikaanza nao. Kabla TADB hawajaja, nilienda taasisi mbalimbali kuomba sapoti, unaona, ili nipate kuboresha biashara yangu. Lakini ikawa kidogo changamoto, nikawa nazungushwa zungushwa. Baadaye sasa kuna kipindi kabla ya TADB kuja, walikuja wengine. Wakaja wakaniuliza maswali, alafu wakaniambia watarudi, baadaye wakaondoka mazima, hawakuja tena. Kwa hiyo kama baada ya mwaka hivi ndo wakaja hawa. Kwa hiyo walipokuja mimi nikawa siamini. Nikasema labda ndo watakuwa ndo wale wale watakuja tu wataniuliza uliza kisha wataondoka. Basi akaniambia hapana, sisi tuko tayari, tuko serious saizi. Nikamwambia sawa, kama mko serious mnahitaji nini na nini. Basi wakanipa vile vigezo ambavyo wanahitaji, wakaniambia watanitumia kwenye WhatsApp. Wakanitumia kwenye WhatsApp, kweli tukaangalia, nikamrushia mume wangu. Mume wangu akasema sio wale wale waliokuja mara ya kwanza wanatusumbua tu. Nikamwambia hamna, hao wamesema wako serious. Basi ndo tukaanzia hapo na TADB. Sasa ndo tukaanza zile process, wakaniambia unahitaji kuku wangapi? Je, unaweza kuwahudumia? Nikamwambia je, naweza. Eneo unalo? Nikamwambia kweli eneo nalo, liko sehemu gani? Nikawaambia. Basi wakafanya siku, wakaja wakakagua kweli, wakaliona, wakalizika. Basi tukaanza zile process sasa za kibenki.
Kwa hiyo tukaanza vile kidogo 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 hivyo hivyo, lete hichi lete hichi, fanya hivi fanya hivi, basi mahesabu yale, kila kitu. Kwa hiyo nikakaa kama ikafika kama miezi 6 hivi, nikaona kimya, nikaona tena labda wamenipotezea. Kwa hiyo baadaye tena ndo wakarudi sasa, lakini tayari nilikuwa nishafanya process zote, kila kitu, mahesabu na nini, kila kitu. Kiufupi TADB wao walichoniambia, sisi tunataka kukusapoti, kukuwezesha. Ina maana wakaniambia tutakujengea mabanda, tutakupa vifaranga, tutakupa keji na chakula na huduma za madawa. Na kweli yote hayo yalitimia na yalifanyika, na mpaka hapa nilipo nashukuru. TADB ninapata vitu vingi. Kwanza muongozo. Toka nilipoanza nao wananipa muongozo, mafunzo mpaka nilipofika hapa. Ikitokezea semina wananiambia kuna semina unahitajika uende, naenda nahudhuria, najifunza na mimi napata experience zaidi. Kwa hiyo naenda nao hatua kwa hatua mpaka sasa hivi nilipofika. Na kama kuna changamoto pia zaidi nakuwa tunawasiliana na wao, wananipa ushauri au wananipa muongozo fulani, fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo tunaenda pamoja mpaka hapa nilipofika. Kwa sasa na kuku nyumbani na kuku 800, shamba na kuku 5,000. Kwa shamba naokota trei 140, 142. Kwa nyumbani naokota trei 127. Soko langu kubwa ni hapa hapa Zanzibar. Wapo watu wanaokuja kuchukua kwa jumla, wapo watu wanaokuja kuchukua kwa rejareja, na pia nahudumia jamii inayonizunguka kwa maeneo uliopo mradi. TADB kwanza nawashukuru mpaka hapa nilipo kwa sapoti yao kubwa, kwa sababu nilikuwa na ndoto yangu kubwa sana. Naamini kwa kiasi fulani imetekelezwa. Pia nawashauri waendelee kutoa misaada kwa watu wengine zaidi, na hasa wakina mama, kwa sababu wapo huko wakina mama wanatamani wafike mbali, lakini unakuta uwezo unakuwa mdogo. Kwa hiyo waendelee na hii kazi waliokuwa nayo ili wasaidie watu zaidi na zaidi wajikwamue kwenye umaskini. Mama wenzangu wasiogope, wasubutu. Ni hamna kitu chepesi, lakini kama mwenyewe umeamua na unasema unaweza, basi mi naamini utaweza na Mwenyezi Mungu anakusimamia. Usiogope na ujitoe, naamini utaweza. Mimi sikuogopa na nilijitoa na nilisema naweza na nilijiamini, na ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo siku zote wanatakiwa wajiamini na wasubutu, wasiogope. Hamna kitu ambacho hakiwezekani.